Pendo lisiwe na unafiki, lisiwe pendo lile ambalo nimezungumza Ijumaa, pendo kama la Yuda. Anafika anamwambia salamu Rabi, anamsalimia Rabi, anamkumbatia Rabi, mwalimu wake Yesu Kristo. Halafu na Yesu mwenyewe hali akijua Yuda ile salamu ni aina gani, Biblia inaniambia ya kwamba yeye Yesu wala hakushughulika na hilo. Akamwambia rafiki, anamuita tena rafiki, asa rafiki, ulitendalo litende upesi. Sasa Mungu anatutaka sisi tunda la Roho lizaliwe ndani yetu. Kwanza upendo uwepo, usio na unafiki ndani yako. Katika kipindi tulicho nacho ni wengi wanaosema Bwana Yesu asifiwe, ni wengi sana. Lakini nikwambie tu ukweli, si kila anayesema Bwana Yesu asifiwe anamaanisha Bwana Yesu asifiwe kwa maisha yake. Ni heri nikasema Mwangaluka nikaishia hapo. Nikasema Mwangaluka baba, Mwangaluka mayo, nikamaliza, kuliko nikasema Bwana Yesu asifiwe wakati ninajua kabisa huyu mtu mimi simpendi, sina mpango naye. Tunaposalimiana, Petro anatoa agizo, anasema wapendwa, salimianeni kwa busu takatifu. Jamani, amina. Sasa wakati ule walikuwa wanasalimiana kwa namna ya busu, ndio utamaduni wao. Sisi kwetu hatubusiani kwa kusalimiana, ila tunashikana mikono. Na mimi ningelisema salimianeni kwa kupeana mikono katika hali takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napomuona dada katika Kristo, napomuona kaka katika Kristo, napomuona mama katika Kristo, napomuona baba katika Kristo, ninapowasalimia niwasalimie kutoka moyoni, nimemaanisha ninachosema. Moja ya shida tulizo nazo ni kuwaza vingine na kutenda vingine, na hapo hatutampendeza Mungu kabisa. Upendo ni jambo la kwanza. La pili, anasema ndani ya mtu aliyeokoka, aliyejazwa na Roho Mtakatifu, kutaonekana furaha. Furaha ya kweli. Niwaambieni hivi, si kila aliyekenua meno anacheka. Kama hutaki kuamini, kamwangalie ngiri. Kila wakati meno yako nje. Wala sio anacheka, ndio maumbile yalivyokaa. Sasa ukiona mtu ametoa meno hivi nje, usifikiri anacheka. Kuna wengine huwa wanakuwa wanatoa hata sauti kabisa kana kwamba wanacheka, kumbe ndio wanalia. Sasa na kuna mwingine analia kabisa machozi, kumbe ni furaha imemkamata. Kwani nafikiri tunapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, kinachotutoa machozi unafikiri ni huzuni? Mbona ni furaha ya kukutana na Yesu. Na Mungu atusaidie. Halafu kingine anasema lazima kuwe na amani. Na hapa tumekusudia kwenye kanisa letu la Bwiru Christian Center kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Amani. Amani na nafsi yako, lakini amani na Mungu, halafu amani na jirani zako. Amani katika maeneo makubwa matatu. Wewe mwenyewe uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili, wewe na Mungu kuwe na amani. Maana kuna upatanisho tumeupata. Tulimkosea Mungu, Mungu ametusamehe dhambi zetu, tutengeneze amani na yeye. Lakini la tatu, tutafute amani mimi na jirani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haipendezi ndani ya nyumba ya Mungu kuona ya kwamba kuna chuki na amani imetoweka. Amani iwepo ndani ya familia, kuwepo na amani. Na amani haianzii kanisani, amani inaanzia nyumbani. Mungu atusaidie tu. Halafu anasema uvumilivu. Sasa anapozungumza uvumilivu, anataka kutuambia kwamba kuna maumivu. Anataka kutuambia kwamba kuna kitu ambacho hakitakuwa cha kufurahisha katika mwendo mzima wa maisha yetu. Kuna vitu tutakutana navyo ambavyo havitutii moyo kwa wenzetu. Vipo kwa wenzetu, vipo kwa washirika wenzetu, ambavyo unafika mahali unaona kabisa hiki kinaumiza moyo. Sasa hatutaviweza mpaka Roho Mtakatifu amehusika ndani yetu. Ndio maana anasema hili ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ni tabia ya Roho Mtakatifu akiwepo ndani yetu. Utakuta huyu mtu Amekuwa ni mtu wa uvumilivu. Yaani ana uwezo wa kuchukuliana na wengine katika mapungufu yao. Ana uwezo wa kwenda na wengine katika mapungufu yao. Naomba unipende hivi hivi nilivyo. Jamani, nimetuma ombi. Naomba unipende hivi hivi nilivyo. Naomba umpende jirani yako hivyo hivyo alivyo. Maana hata kama habadilike, yuko hivyo hivyo, hivyo ndivyo alivyo. Kwa umbile lake hilo hilo alilo nalo. Kuna wengine wakiwa wanatembea unaona unaweza kuhisi sura zao ni kama hazikuridhishi hivi. Sura yake imekaa vibaya vibaya kuliko ile ambayo ungeipenda wewe iwepo. Mpende hivyo hivyo. Bwana ndivyo alivyomuumba na ndivyo alivyomweka. Wengine ongea yao ina kona ndefu, utafikiri unapita sekenge. Anakwenda hivi, anakwenda hivi, anakwenda hivi, lakini alipokuwa anataka kufika ni hapa tu. Mpende hivyo hivyo. Mpe muda wa kumsikiliza, uwe mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe muda wa kumsikiliza. Jamani, kusikilizwa ni raha. Na kuonyesha kwamba tunajaliana ni raha sana. Kila mmoja aonekane kumvumilia mwingine. Sasa naposema uvumilivu ni kinyume cha kukatili mtu, kumkatili mtu katika vitu ambavyo anavifanya au kumfanyia mtu jambo ambalo anafanya kitu ambacho hakifai, hakijaupendeza moyo wako. Sasa unafika mahali unampiga tu panga sha. Ameumia shauri yake, hajaumia shauri yake, atajua mwenyewe, mimi nimemaliza. Hiyo sio roho ya Mungu wala sio roho ya huyu mtakatifu Yesu. Lakini anasema tuwe na utu wema. Jamani, utu wema. Goodness, utu wema. Uwe mwema. Uwe mwema. Wema unashikamana sana na lile linalofuata la ufadhili. Jamani, sawa sawa. Pale unapoona mwingine anaumia, fanya kama yule ndugu ambaye alikuwa amemuona mtu ameangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, akapigwa akawa karibu ya kufa, akaishuka kwenye mnyama wake, akaenda akamfunga jeraha zake. Biblia inasema kwanza alimuosha vidonda vyake, akavipaka divai, alafu akamchukua yule mtu akiwa amemfunga vidonda vyake, akampeleka mahali penye hoteli, akamweka hapo kwenye nyumba ya wageni, akasema nitalipa kila kitu kwa ajili yako. Akajisikia vizuri kuona yule mtu anahudumiwa, lakini sio ndugu yake wa damu. Tuache matabaka ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu atusaidie tu. Jamani, mimi Mungu kuwainua sina mashaka naye, atawainueni tu. Mungu kuwabariki wala sio matatizo, atawabariki tu. Kwani unafikiri ametutoa kutoka kwenye hiki kibanda hapa kuabudu ili tukajenge hilo jengo kubwa la maana tuabudie hapo? Unafikiri anaandaa nini? Kwani unafikiri tunaandaa hapo uwanja wa parking za magari ya kina nani kama sio ya kwenu ninyi? Hapa ni kwetu. Kwa hiyo tunaandaa eneo kubwa kabisa uwanja, mpaka na la kwako utaweka hapo. Sasa utakapokuwa umeweka hapo, usituone wenzako kama nyanya mbovu. Sasa bahati mbaya sana huku Masaru ni jina la mtu, lakini kuna Masaru ni nyanya zilizoharibika. Sasa sijui kama kuna kina Masaru. Lakini ninachotaka kusema ni hiki. Mungu anapokufanikisha kwa hatua yoyote, iwe ni kielimu, iwe ni kifedha au kiuchumi, au iwe ni kimaisha tu, maisha yamekaa vizuri, au amekupa amani na baraka, au amebarikia familia yako imetulia, ina utulivu, usione wengine hawana maana. Mungu akupe moyo wa kuchukuliana na wengine, na Mungu akusaidie. Nilikuwa kwenye mkutano fulani hivi mpaka nikajisikia vibaya. Nakuta unasema jamani, twende na amani ya Kristo, Bwana Mungu awabariki. Unakuta huyu mtu anatoka, wenye vigari basi wana vifunguo vyao, wanajua bwana ile pistol. Unajua yani nilikuwa na nani kwenye kuendesha gari nikuta kama nani kama rings zina nani lugha zao za rings. Sasa wameshamwacha huyu naye unashangaa na yeye naye hawajamtenga wao, ila sasa akijiangalia anasema kwa kweli mimi pale siingii. Wenzangu wote wana vifunguo, Wanachezesha namna hii mkononi. Mimi hata kafunguo kenyewe hamna. Ona yeye naye muuza mchicha naye anaambatana na muuza mchicha mwenzake. Matabaka yakiwepo ndani ya kanisa la Mungu ni kifo. Tunahitaji kila mmoja chini ya msalaba wa Yesu Kristo tuione thamani yake. Mungu atusaidie sana. Hilo ni tunda la Roho. Jamani, amina. Amina ndugu zangu. Halafu wewe uliyeona mapungufu alionayo mwenzako, Mungu hajakuonyesha akutume uende ukatutangazie kule kwenye shirika la habari. Mungu amekuonyesha vile ili umhudumie huyo ndugu yako. Jamani, amina. Na wakati mwingine unaweza ukatuelekeza wenzio tukamhudumia, kama wewe mwenzetu unaona haiwezekani kumhudumia. Kwani wale watoto watatu wa Nuhu walifanyaje? Kuna mmoja aliona baba yake yuko uchi, si ndio? Alafu akaita wenzake, jamani, njooni muone baba leo. Huyu hivi alikuwa na akili huyu? Jamani, njooni muone baba leo, hali mbaya, amelala tena kalewa. Wale wenzake wakamwambia, sasa mwenzetu tutakuwa kama side mirror ya gari, tatuelekeza sisi kumuona baba hatutaki, ila tunapenda tumhudumie baba. Kwa mapungufu alionayo yanamhusu mwenyewe, sisi hayatuhusu, ila tutahusika kwenye kuhakikisha kwamba tunamweka vizuri. Wakachukua lile vazi. Naomba kila mwamini wa Bwiru Hill Christian Center aichukue hii. Funika udhaifu wa ndugu yako, lakini usifunike dhambi ya ndugu yako, utakuwa unamuua. Kuna watu wanaficha mpaka uovu, anaona mwenzake amekosea pale, amefanya dhambi, anasema wachungaji wenyewe wataonyeshwa na Bwana. Mungu alikuonyesha wewe ili hilo jambo lishughulikiwe, ili kanisa libakie kuwa kanisa. Na Mungu atusaidie. Wale vijana ninawapenda, wakachukua shuka, sijui ilikuwa mgorole ule, mimi sielewi, lakini wakachukua lile linguo wakatanda mabegani mwao. Mmoja yuko kule, mwingine yuko huku. Lile jamaa lisilo na akili nzuri likawa linafanya kazi kama side mirror ya gari. Haya, nendeni kulia kidogo. Wenzake wanarudi kinyume nyume ili wamfunike baba yao. Sasa haya, karibu mnafika. Sogea hivi, nenda hivi, haya rudi tena nyuma. Wenzake wanarudi hivyo, wanatafuta baraka za Mungu. Sijui ninaeleweka. Yeye amefurahia kuona baba yake yuko uchi. Hapo bado anaendelea kuangalia ujue. Lakini wenzake wamechukua namna, wanachukua hatua ya pili zaidi ya kuona. Wanatakiwa wafunike hili. Biblia inasema upendano husitiri wingi wa dhambi. Na Mungu atusaidie. Tukimpenda ndugu yetu, yule akampenda na yule akampenda, nikwambieni kweli kwamba dhambi zitatoweka tu. Sasa tutashughulikia mapema. Kwa jamaa wakaenda akamwambia, hey, haya hapo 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 mliposimama ni sawa. Sasa angusheni nguo. Na jamaa yakadondosha lile shuka likamfunika baba yao, wakarudi wakamviringisha vizuri, wakaenda kumhifadhi mzee wao, wakamtunza vizuri. Sasa jamaa, unajua pombe huwa zinaisha. Kesho yake ule mnazi ukaisha. Ilipoisha ile pombe kichwani, jamaa akakumbuka, jamaa, hivi kuna tukio gani hapa? Inawezekana alisimuliwa, kuna 1 2 3 kilitokea hapa. Sasa sawa. Sasa hii jambo lisirudiwe tena, alaaniwe Kanaani. Mnaelewa kinachofanyika hapo? Anayelaaniwa sio yule mtoto aliyekuwa anaangalia baba yake amefanya, unalaaniwa uzao wake nyuma yake. Ndio kule kule kwenye nchi ile ya Kanaani ambako baadaye Mungu anamwambia Musa, mkaangamize kila kabila na kila jamaa iliyoko kule, haifai kuishi, maana waliangalia uchi wa baba yao. Inaeleweka? Baba yao walifanya kosa, watoto wote wakaangamizwa. Angalia unachokifanya leo Kinaweza kukutokea baada ya siku chache zijazo. Hebu panda upendo, panda amani, panda kitu chema, halafu uone jinsi Mungu atakavyokutendea mema. Jamani, tunachokipanda hatuvuni kile kile. Huwa tunapanda halafu vinajizidisha. Nikipanda punje moja ya mahindi, nitavuna gunzi zima limejaa mahindi, si ndivyo? Jamani, si sawa? Au huwa tunavuna punje moja tena? Hilo shamba mimi silitaki. Kama unapanda punje moja alafu unavuna punje moja, sasa ya nini? Si afadhali ile hii ambayo imeonekana. Lakini ukipanda punje moja unavuna nyingi. Sasa kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na mimi nimeamua, natamani nipande haya. Sijui mwenzako, ila mimi mwenzako nimeyatamani niyapande haya. Fadhili, wapeni watu vitu bila hata kuwasema.